Naam, mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Bana, mimi ni Karebo Mashaka, lakini pia Mawengi TV ipo hapa mkoani Tabora, hapa mjini katika kituo cha bajaji. Waendesha bajaji wapo hapa ambao pia ni wadau wa soka na wapenda soka hapa nchini. Naenda kuzungumzia habari za kimichezo na kubwa zaidi tunaangazia mwenendo wa klabu ya Tabora United ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Wanaonaje mwenendo wao mpaka sasa hivi katika michezo ambayo wameshaicheza? Na hapa nipo na mashabiki watajitambulisha, lakini pia taenda kuuliza na kuwahoji kuhusiana na klabu ya Tabora United ambayo ni klabu kutoka hapa mkoani Tabora ambapo ni nyumbani kwao. Blaza, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Shabani.
Tumeweza kuitazama klabu ya Tabora United ikicheza michezo yake katika uwanja wa nyumbani, lakini pia katika viwanja vya nje. Mwenendo wa klabu ya Tabora United kwako wewe unaonaje?
Mwenendo wao sio mbaya sana, sio mzuri sana. Upo kati na kati, wanajitahidi, wanaenda vizuri. Mapungufu yako machache sana. Mapungufu yako machache, timu iko vizuri. Sema la msingi timu tu, timu iweze kuweka hivi hivi. Ambayo mapungufu yapo kwenye striker, kwenye finishing, yani mtu wa kuscore ndio bado tuna shida hiyo.
Umesema kwamba Tabora United sio mwenendo wake sio mzuri wala sio mbaya. Pengine kwako wewe ungetamani kuiona ikiwa na mwenendo wa aina gani?
Mwenendo mzuri ili iweze ibaki hata tukae kwenye top 4. Ili iweze kuhakikishia kubaki Super League.
Na labda pengine sasa ili timu iweze kufanya vizuri, mwenendo wa Tabora United uwe vizuri, ungependa ni kitu gani kifanyike, kifanyiwe kazi au kifanyike ili kusudi Tabora United iwe na mwenendo mzuri zaidi?
Hapo la msingi hapo tunaenda kwenye msimu wa dirisha dogo mwezi wa kwanza wangefanya mpango, maana mapungufu yako mbele pale kwenye finishing, kwenye striker namba 9. Tukipata striker mzuri au kwenye back team iko vizuri, goalkeeper iko vizuri. Tukipata kwenye striker na man tutafanya vizuri. Na bado sisi tuna shida namba 9.
Namna timu inavyocheza kiujumla unaizungumziaje?
Timu inacheza vizuri. Timu inacheza vizuri, mwalimu kaweka timu vizuri, timu ina muunganiko, yaani kuanzia nyuma mpaka katikati, timu ina muunganiko mzuri sana, iko vizuri. Sasa mbele tu kwenye finishing mtu wa kumalizia.
Labda pengine kwenye upande wa finishing umekuwa ukiona katika mechi gani? Kwa sababu tumeweza kuona mechi kadhaa wanaibuka na ushindi, lakini mechi kadhaa wanatoa suluhu. Ni mechi gani ambayo uliamini kwamba Tabora United wana shida katika eneo la ushambuliaji?
Ile mechi ya nyumbani hapo tulicheza na KMC, tulikosa goli nyingi za wazi mwishoni, ile ambayo tulikosa goli nyingi za wazi kati ile mechi ilikuwa mechi ya kushinda. Ile mechi KMC ilikuwa mechi ya kushinda, tukapata suluhu bila bila. Ilikuwa na namba 9 alikuwa ana shida. Kwa nafasi tumekosa nafasi za wazi mechi na Kagera Sugar. Kama ndio namba 9 mzuri jicho la goli, leo tunapata matokeo jana.
Brother, vipi?
Poa, mambo vipi?
Mambo fresh. Majina unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Boniface Leonardi, ni dereva bajaji hapa mkoa wa Tabora.
Okay, lakini pia ni shabiki na mpenzi wa soka. Tuzungumzie mwenendo wa klabu ya Tabora United. Jana imeweza kucheza mchezo wake wa 7 kama sijakosea, na imeweza kutoa suluhu dhidi ya Kagera Sugar ikiwa katika uwanja wa ugenini. Mwenendo wa Tabora United kwa ujumla kwako wewe unaonaje na unazungumziaje?
Mi kwa maoni yangu naona iko vizuri kwa sababu kwanza ni timu changa kwenye ligi. Ukiangalia imecheza na Kagera ina zaidi ya miaka 10 na shiriki ligi. Alafu tunaenda kutoa nao sare kule, sio jambo dogo. Hata hiyo pointi moja inasaidia kutuweka pale kuwa na pointi 9, kitu kama hicho. Sasa tuna pointi 9 au 10. Kwa hiyo mimi naona inaenda vizuri. Sema kuna baadhi ya mambo nitakuwa turekebishe pale mbele ili baadaye huko tuweze kupambana tubaki hata ndani ya top 4 ili msimu ujao tushiriki hata shirikisho.
Okay, pengine sasa aina ya uchezaji wa timu na aina ya uchezaji waliopo kwako wewe unawazungumziaje katika klabu ya Tabora United?
Wachezaji wanajituma kwa kweli, wanajituma, wanastahili pongezi. Maana hata ukiangalia hata game ya KMC tulizidiwa, lakini kutokana na juhudi zao binafsi walipambana tukastahili kupata pointi moja.
Pengine ni mchezaji gani katika kikosi cha Tabora United kwako anakuvutia haswa kuliko wengine?
Mi kwa kipa John Noble, yule kipa namba wa Tabora United ananivutia sana. Yaani kwa Tabora United kuwa na mchezaji kama yule kipa ni bonge moja la kipa. Yaani ukiangalia hata hivi vilabu vikubwa hivi wengine hawana kipa kama huyo. Ukiangalia kama Azam, Simba hawana kipa mwenye uzoefu kama yule. Yule kipa anajitahidi, anajituma. Yaani tumepata bonge moja la mchezaji ambaye ana uwezo kweli kweli kudaka pale kwenye milingoti miwili pale.
Taarifa zilizopo za chini chini na inasemekana huenda dirisha dogo linalokuja asiwepo, asihudumu katika klabu ya Tabora United. Kwako hii unaizungumziaje?
Hizi ni taarifa mbaya kwa sababu unaona yani timu kubwa siku zote wakishaona mchezaji mzuri wanaangalia yeye wamchukue. Kwa hiyo kwa uongozi wa Tabora United kama Wakiwa vizuri, wamuongezee posho tu au na mshahara ili aweze kubaki. Kwa sababu kama Azam ndio hivyo, unajua wale hawashindi chochote kwenye ligi yetu, wakiamua wameamua. Kwa hiyo wakiamua kumwaga pesa wanamchukua, ataenda, kwa sababu naye anaangalia maslahi yake binafsi.
Lakini kwa kweli binafsi ungetamani kumuona akisalia Tabora United au kwa sababu mchezaji ni mtu ambaye anazunguka huku na huku, wewe ungetamani kuona kipi kati ya kusalia na kuondoka?
Mimi ningependa kuona anaendelea kubaki. Angeendelea kubaki kuitumikia timu yetu ya Tabora United ili atufikishe nchi ya ahadi.
Na matamanio yako makubwa juu ya Tabora United ni yapi?
Matamanio yangu makubwa ni kubaki kwenye,
Ungetamani kuiona Tabora United ikiwa Tabora United ya aina gani?
yani inatakiwa iwe Tabora United tishio. Yani sio kila mtu tu anawaza anaenda pale Tabora akachukue pointi 3, hapana. Inatakiwa ifikie hatua mtu akifikiria game inayofuata anaenda kucheza pale na Nyuki wa Tabora, aende amejizatiti kweli kweli. Yani pasiwe Ali Hassan Mwinyi, pasiwe uwanja mwepesi. Kila mtu tu anafika anachukua pointi 1 au 3, hapana.